Ni nyumbani kwa familia moja iliyo katika kijiji cha Emusala, eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega. Ni asubuhi ya leo. Tunaowakuta hapa wanasema wamesafiri kutoka kwingineko mijini na kujumuika hapa kufurahia siku hii kama ilivyo ada. Watoto wanaonekana wakifurahia mandhari ya mashambani ambayo bila shaka hawajazoea wanakoishi. Leo ni sikukuu ya Krismasi na kama ilivyo kawaida, kama jua kuchomoza mashariki, lazima familia hii ifurahie mlo pia. Kiungo muhimu kwenye mlo huo ni kuku huyu jogoo aliyesimama tisti, na namna walivyo ndege wote hatakubali kukamatwa kwa urahisi. Unakuwa ni mwanzo wa mashindano ya mbio, watu kushindana na kuku,
Christmas kuwa na umuhimu ni shughuli kama hii ya kuku ichinjwe, tukae pamoja sisi wote. Kuna wale wametoka Nairobi, wale wanakaa wapi, kama familia tunakaa pamoja tunasherehekea.
kutoka kwa wadogo kiumri hadi kwa wakubwa, kila mmoja akitaka kumkamata, akijua wasipomkamata basi huenda wakakosa kitoweo. Ni zoezi linalochukua kati ya dakika 2 na 10 kutegemea na mbio za kuku mwenyewe na namna anavyohepa mikono ya wanaotaka kumkamata. Hatimaye mbio za sakafuni zinaishia ukingoni. Ni wakati wa kukabiliana na kisu.
Na maji kwa
Kisha anaanza kutayarishwa na wahusika.
Tumefuata kuku mkubwa sana, tunataka tumemchinja, tunataka kula. Si kama vijana wengine wametoka Nairobi, tumekuja kujumuika nao hapa pamoja.
Kwa nini kuku au ingokho wanavyoita kwa lugha yao inaenziwa hivyo miongoni mwa Waluhya hasa siku ya Krismasi?
Kuku huwa tunakula kila wakati, lakini kuku ya Christmas ni kuku special, hata ina taste tofauti, sababu tunakula wengi kama familia, wale wametoka sehemu mbalimbali, tuko pamoja kwa kusherehekea.
Unajua siku hii tukikimbiza kuku tukule, ndio tujue maana ya kwamba Yesu alizaliwa leo. Tusipokula kuku hatujui maana Yesu kuzaliwa leo.
Baada ya kuandaliwa mezani, ni wakati wa familia kufurahia utamu wa minofu ya kuku. Katika jamii ya Waluhya, sherehe au karamu yote ile haiwezi kukamilika bila kitoweo cha kuku. Na kwao, kuku ni kiungo muhimu mno kwenye sherehe zozote zile, haswa siku ya leo ya Krismasi. Patrick Injendi, Citizen Nipashe.